Mimi ndio senator incoming. Juu sioni mtu nitacompete naye. Mzee mwenyewe yeye ameniambia, amenipigia simu ya kwamba mjukuu wangu wewe hapa Siaya County nitakuachia. So mtu yote mwenye nadhani atasimama hapo Siaya County kama senator, huyo mtu amepotea. Siaya County ni mimi. Speaker, nataka kwenda kwa mada speaker. Direct speaker. Na nimeona maviongozi sahii wanaanza kuomba msamaha. And let me touch this, Mr. Speaker, niongelee hii kitu tu kidogo. Nimeona maviongozi sahii wanajitokeza wakisema eti Kenyans we are sorry. I'm apologizing. To who, Mr. Speaker? These people, Mr. Speaker, kuna Baldadash mwenye anatoka hapa nini? Huyu mbunge, kuna mbunge hapa anaitwa Nelson Koech, Mr. Speaker. He stated very well na ilikuwa kwa public. Akasema eti William Samoei Ruto, don't just order eti wapigwe risasi kwa mguu au watu wauliwe. Sasa hii anakuja kwa media, kwa royal media, analia anasema eti mavijana naomba msamaha, ninyi wote munaenda nyumbani. Munaenda nyumbani. GK unaenda nyumbani. GK alisema yeye ni expert wa IT. Therefore, wakina Rex, wakina Albert, wale wakina nani Benson wenye walikufa, eti yao ilikuwa Photoshop, Mr. Speaker. Watu wameuliwa, mtu anasema hizo ni Photoshop. So kama ulijua umehusika kwa maGen Z kukufa, my friend, munaenda nyumbani. Munaenda nyumbani. Na mimi hii sio jokes. Koech, unaenda nyumbani. William Ruto alisema tupigwe risasi mguu. Wewe ukasema sisi tuuliwe. Then unakuja kwa public, saa hii unaomba apologize. Eti unatu apologizea. My friend, sisi tumesema wewe unaenda nyumbani na watu wako wote, Wakale wote. Tushasema Wakale watakuchagua kama mbunge. Hatuwezi kubali tukuwe na maviongozi kama hawa. Na speaker, this is why mimi nasemanga Raila Amolo Odinga alishikilia mahali pakubwa. Saa hii tuko na tabu sana, Mr. Speaker. Tabu. 2027 hapa. Kama umepiga siasa yako mbaya hapa, umetereza tu kidogo. Hao watu si watu wazuri. Wanaweza hata potea na wewe. Wanaweza potea na wewe. Na mimi nasemanga ukikuja kupotea na mimi, sinanga shida mimi. Nimeona vitu mingi, mimi nimepigana vita ya Mau Mau. Na sisi huko kuna venye tulikuwa na tactics ya kupigana. Huku kwa umezaliwa speaker, ulikuwa mdogo. Lakini saa hii nimerudi kijana. Mnaona? Hiyo wakati nilikuwa mzee, saa hii nimerudi kijana. Nimejua tactics yote yenye hao wanasiasa wanatumia. Speaker, leo unaweza insult Ruto, unaweza insult Babu, unaweza insult Natembeya, but Natembeya hata kushika. Natembeya hata kuja kuadapt, hapana. Mtu yeyote mwingine ndiye atakuja kuadapt. Maybe mtu anatembea, maybe mtu wa Babu, maybe mtu wa president. So sasa tupige siasa tukiwa very keen, very keen with these people. Kama huwezi badilika Osama bin Laden, wachana na siasa. Osama bin Laden aliamini hata wahi kufa. Lakini huku mbafu wa Amerika akafanya njama, Osama akauliwa. Unajua Osama alikuwa Mjaluo. Osama alikuwa Mjaluo. Na then Mjaluo ndiye anamuua. Vitu hao watu Wajaluo wapendani. Ndio maana anasema mimi sijawahi penda Barack Obama, sijawahi penda huyo ndugu. Sijawahi penda. Barack Obama anasaliti Mjaluo mwenzake. Ule mtu alikuwa ameishi chini, Mr. Speaker, venye umekanyaga hapo Osama alikuwa anapita saa hii. Unasikia? Then Barack Obama ana nini njama nani Osama uliwe. Hiyo kitu iliniuma sana. Mimi nilikuwa nasoma tactics ya nini ya Osama. Sasa ningekuwa nasumbua watu sahihi sana. Niko tu chini na niko State House. Unasikia? Nawaibia pesa na waletea hapa. Basi haiwezekani. Osama amekufa. Speaker, mambo ya ODM ni ngumu speaker. Mambo ya ODM ni ngumu sana without Raila Amolo Odinga in ODM. Yaani hii ODM ni kama inaisha. Lakini sisi mavijana hatutakubali iishe. Hii ndio nyumba Raila Amolo Odinga alituacha. Na hii nyumba lazima tutengeneze. Mr. Speaker, nyumba yako ikianza kuboromoka, lazima uchukue mchanga tena uchape isianguke. Therefore, kuna maviongozi wako kwa hii ODM wataki nafasi ya mavijana ikue kwa hii ODM. Wakina Gladys Wanga wamekaa kwa hiyo ODM, wataki kila mtu akuwe na say kwa ODM. Wakina Babu wametupwa nje, wakina Osotsi, wakina Caleb Amisi, wakina Sifuna. Lakini mimi Sifuna simpendangi. Na kitu moja speaker, na hii leo wacha niseme speaker, huyu Sifuna sio mtu wa maendeleo. Sifuna ni mtu anapenda tu vitu yake, hapendi kuempower vijana. Anajua tu siasa ya TV, lakini siasa ikifika siasa ya ground.
Ajui. Niambie ni nani Sifuna ameempower? Hakuna. Tulienda kwa ofisi ya Sifuna, anaangalia tu na mdomo he. Yaani bwana huyu jamaa simpendangi. Lakini sikupendi. He? Yaani tunaenda kwa ofisi ya mtu speaker. Na yeye ndiye alituita. Then after kufika hapo anatuangalia na mdomo. Then atupatia hadi fare. Anatuambia ati anaenda kwa assembly. Sisi tuko na agenda mzuri yenye inaweza transform ya maisha ya hao watu. Then yeye hana haja na agenda yetu kwa sababu hao watu wamejua tukiwa empowered we have no say. So sisi tunataka kuambia wanasiasa, hamupendi kuempower watu. Moses Sifuna, siasa yako ya TV ni mzuri sana, lakini kuempower watu zero. Huwezi empower watu. Tunataka sahi kuongelea watu wenye wanaweza empower watu. Mr. Speaker, sahi Okay Sala, mimi wacha ni advice Okay Sala leo. Kidogo tu Speaker, kidogo tu. Speaker, mimi naelewa siasa ya universities, campus, colleges, Mr. Speaker. Okay Sala, mimi nampenda kama kiongozi wetu. Tena kama mtu anatuempower hapa. Mambo ya politics usiwahi kuingiza hao watu wanaitwa macomrade from university, Speaker. Hao watu wako premature. Hao watu wamependa tu siasa, wanajua tu siasa ya kuchoma dom, siasa ya kuchoma mavitabu, siasa ya kusoma mabarabara. Hiyo ndio kitu wanajua. This is why naambia Okay Sala, sisi tunakupenda na tutaki maisha nini jina yako iharibiwe na hao macomrades. Ati comrades ria. As comrades Tibim, my friend. Wachana na mambo ya pesa. Okay Sala, usiwahi involve siasa yako na watu wa comrade. Tuko na agenda na wewe kwa sababu wewe umeamua kuempower vijana. Kwa uangalie una empower vijana kutoka wapi? Hizo vitu kama hizo wakina Gladys Wanga wataki, wakina Kaluma, Oburu wataki. So sisi tunataka watu wenye wanaweza empower watu. Na party leader mmesema ni Oburu. Na Oburu amechoka. Lakini anang'ang'ana tu. Sisi Oburu hata kama amechoka, sisi.